Mahitaji ya msingi kwa mustakabali wa maisha ya mwanadamu huhusisha huduma bora za afya. Shirika la Mtandao wa Afya na Elimu KAIRUKI, yaani KHEN, limewekeza zaidi katika sekta ya afya na elimu inayosimama katika misingi iliyoachwa na mwasisi na mwanzilishi wa shirika hili, Profesa Hubert Clemens Kairuki. Shirika hili linajumuisha hospitali ya KAIRUKI, Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Hubert Kairuki HKMU, Chuo cha Uuguzi KAIRUKI KSN na sasa kiwanda cha madawa yaani Kairuki Pharmaceutical Industry Limited. Ujenzi wa kiwanda hiki cha kisasa ulianza mwaka 2018 na tunatarajia kitaanza uzalishaji katika robo ya mwisho ya mwaka 2021. Kiwanda cha kwanza cha kibiashara chenye uwezo wa kuzalisha chupa za maji tiba milioni 55 kwa mwaka, ambapo asilimia 60 tu ya uzalishaji huu utakidhi mahitaji ya nchi nzima ya Tanzania. Hivyo asilimia 40 ya uzalishaji itauzwa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kiwanda kimejengwa na kusimikwa mashine za kisasa na teknolojia za kisasa zaidi kwa uzalishaji wa maji tiba, kukiwa na maabara ya kisasa kwa ajili ya kudhibiti na kuhakiki ubora na usalama wa dawa zinazozalishwa na kiwanda hiki. Kiwanda kitatoa ajira za moja kwa moja zipatazo 200 na zisizo za moja kwa moja 300. Hii ni fursa ya kipekee kwa Watanzania.